Is why now roho yako ikiwa na infection,
Yes.
mwili wako mzima utakuwa na shida. Ndio maana kukiingia roho asiye wa kumtukuza Mungu ndani yako, daktari atakwambia umepungukiwa na maji, mwili wako hauna damu, kwa sababu kumeenda kitu kingine ambacho sio kile Mungu alitaka kikae hapo ndani yako.
Yes. Yes.
That is why when the spirit is against the spirit of not the spirit of God, wakati wote ukiwa na roho ambaye si wa kwa Mungu
Yes.
ameingia ndani yako, amekuletea magonjwa, amekuletea whatever infection yoyote, kuna mambo kwa mwili wako huwa zinaanza kupotea. Ya kwanza maji, ya pili damu,
Amen.
na kutoka hapo mwili unagonjeka.
Yes.
Mi si mwalimu mzuri, sijaenda shule,
Yes.
but nimesoma Biblia, nikajaliwa na Roho wa Mungu kujua mambo ya kwa Mungu machache tu, kwa sababu Roho ndiyo amjuae Mungu, maana Roho ni Mungu.
Amen. Amen. Yes.
Okay, hiyo utapata wapi? Ama hiyo kitu nimejaribu kukuambia unaweza kuipata wapi? In the book of John chapter number 5 verse number 9. Let me begin there. Let me begin there. Uliniambia kizungu ni begin, sio began. Okay, let me begin there. In the book of John 5 verse number 9. Mwelekezi wetu unaweza kuwekea watu hiyo tukapata kusoma.
Yes. Yohana 5 mstari wa 9.
Soma tu.
Mara yule mtu akawa mzima,
Mara yule mtu akawa mzima.
Akajitwika godoro lake.
Samani kidogo tu kwa sababu nitakurudisha tena nyuma kidogo.
Yes.
Manake hii ni uponyaji ya Yesu Kristo. Nataka tuone haya mashahidi yenye tunaongea habari zake in the book of First John chapter number 5 verse number First John 5 verse number 9, please. First John iko hapo hiyo mambo yenye najaribu kufundisha leo.
Amen.
Mashahidi watatu. Wa kwanza nimekwambia, wa kwanza
Amen. Yes.
ni roho, wa pili ni maji, na watatu ni damu.
Amen. Amen.
Na leo kipindi kile ambacho tuko nacho kuanzia ile siku nilipoanza,
Yes.
natumai mwelekezi amepata. Tuko katika nafasi ya kuongea about blood.
Yes.
Tunaongea habari za damu.
Amen.
Na kwa sababu damu imetumika kupatanisha roho, damu imetumika kupatanisha roho.
Yes. Yes. Amen.
Mali kuna damu, roho anapata nguvu sana.
Amen.
Mali kuna damu, huwa roho ana access kwa haraka, kwa wepesi.
Amen.
Sasa unaposema kwa access ni kumaanisha nini? Yaani mahali kuna damu huwa roho ana operate kwa wepesi bila kung'ang'ana.
Amen.
Na pia mahali kuna roho na kuna damu huwa maji ina operate kwa haraka.
Yes. Amen.
Sasa ukienda hospitali unaongezwa damu ndio imepungua, lakini kitu ya kwanza unaongezwa ni damu, ni maji.
Yes.
Kwa nini? Wakimix maji na damu
Yes.
inaweza ikakuwa diluted, lakini ikaongezeka ikakuwa mingi, na mtu hawezi akaambiwa hiyo ni maji akakubali.
Amen.
Manake hata maji ya lita moja ukiongeza damu ya lita moja ukiongeza lita moja bado itabaki kuonekana ni damu.
Yes.
Ni kama maziwa, ndio uweke kwa chai inahitaji balance fulani ili kuwa bado kuna macho yako inaweza ikaona hapa kuna maji, hii chai ni ya maji, ni maji imechanganywa na maziwa, ndio iitwe chai ya maziwa.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Okay, hiyo ni dilution ambayo ni kitu very normal na very simple, unaweza ukakiona. So spirit of God or spirit of Satan,
Yes.
they all use this. Wanatumia hizi vitu.
Amen.
Anatumia kwanza maji na damu, wanatumia hizo vitu mbili. Kwa sababu gani?
Yes.
Nimekuambia wakati ule maroho zilipo, Mungu alipoondoa roho wake asikae juu ya maji, Akatafutia kiumbe.
Yes.
Viumbe zikikataa roho wa Mungu, roho wa Mungu sasa atuliangi.
Yes.
Huwa anarudi kwa mwenyewe. Anakaa tu. Ako present, ako present always.
Yes.
Na anakuwa shahidi. Shahidi, hiyo kitu unafanya ni shahidi tu, anaona tu.
Amen.
Na ndio unasikia hapo wameandikwa mashahidi watatu. Kwa hivyo kila kitu yote roho anashuhudia.
Amen.
Shahidi wa pili ni maji. Kila mahali ukienda utakuta maji. That's why ukienda kwenye ushago utakunywa maji. Shahidi wa tatu na ndio mkubwa ambaye tunaongea habari zake ni damu ambaye wewe umeibeba.
Amen.
Wale wachawi wanataka kuroga huwa wananguzia damu tu kwa mchanga. Once imegongeshwa kwa mchanga tu huwa inatafuta nani amesababisha mimi niende kwa mchanga.
Yes.
Pastor, Bwana asifiwe. It's not easy. Mimi najua si rahisi.
Amen.
Damu tu ikinguza mchanga huwa inadai haki. Inalilia haki.
Amen.
Ukitaka vizuri kujua wale watu ambao huwa wanaua watu huwa usiku hawalali. That the day uliona tukiambia yule mwanajeshi hapa.
Yes.
Akatuambia wale watu wote alishoot huwa wanamkujia usiku. Tena anawaona.
Yes.
Wewe ndio uliniua. Saa ingine unaona shoot to kill is not easy.
Yes.
Na unasikia wanajiita sharpshooter. Is sharpshooter? Yes. But kuna damu zingine ikigonga tu chini, hiyo utahukumiwa milele.
Amen.
Nilikuonyesha hapo, wanauliza wale waliouawa, wanauliza ni lini na sisi utatupatia haki kwa ajili ya damu zetu.
Amen. Amen.
Wewe ua watu tu, maliza kuua.
Yes.
Lakini hiyo damu kuna mahali inalia haki.
Amen.
Okay. John 5 verse number 9. First John.
Yes.
Kisha wako watatu.
Kisha wako watatu washuhudiao
Kisha wako watatu washuhudiao duniani, roho, maji na damu.
dunia, roho na maji na damu, Na watatu hawa hupatana kwa habari moja.
Na watatu hawa Upatana, sikia, unasikia wanasema upatana kwa habari moja.
Yes. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu,
ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi.
Huwa sasa ushuhuda wa Mungu unakuwa mkuu zaidi.
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu,
Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu. Mstari wa 10.
Kwamba umemshuhudia mwanawe,
Kwamba umemshuhudia mwanawe,
yeye amwaminie mwana wa Mungu,
yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda Ndani yake.
anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini
Asiyemwamini asiyemwamini Mungu amemfanya Mungu kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda
Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwanawe.
Ambao Mungu ameushuhudia mwanawe. Na sasa mwanawe alishuhudiwa ushuhuda gani? Alishuhudiwa afe.
Amen.
Ushuhuda ulikuwa ni afe, damu yake ipate kukomboa wanadamu wengine.
Amen. Amen.
Na ushuhuda ndio huo.
Yes.
Na ule ushuhuda unasikia akisema ya kwamba ili yule amwaminie asipotee, asiangamie.
Yes. Yes.
Ushuhuda unapatikana, ushuhuda wa damu.
Amen.
Anasikia sana.
Amen.
Na hapa ndipo mahali unasikia anasema kwa maana walishinda kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana-kondoo.
Yes. Amen.
Sasa hiyo damu hiyo ni imani.
Yes.
Unapoamini na unapokuwa na ushuhuda, ule ushuhuda uko nao ni ushuhuda kuhusu damu inenayo mema, kuhusu damu ya ukombozi ambayo ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Anasikia sana.
Amen.
Hapa anasema vizuri sana, kwa kuwa yeyote asiyeamini anamfanya Mungu kitu ya kwanza kuwa mwongo.
Yes.
Hakuna kitu kibaya kama kufanya Mungu kuwa mwongo.
Yes.
Yoyote huwa anasema mapasta kazi yao ni kushinda wakituambia tutoe sadaka nini nini. Hiyo kanisa wanakusanya hapo kila siku shidanga, ukisikia na ubiri.
Yes.
Mimi sihubiri, by the way, mimi nashuhudia.
Amen.
Na wewe usiyefanya unayepinga ya kuwa hii mambo nashuhudia hapa kuwa ni uongo, wamfanya Mungu kuwa mwongo.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye apingaye maneno haya, yule apingaye ya kwamba dunia inashuhudiwa na watatu hawa, wa kwanza akiwa roho, wa pili akiwa maji, na watatu akiwa damu, yoyote apingaye Ya kwamba hawa ni mashahidi wa Mungu.
Yes. Yes.
Anasemekana huwa huyo mtu anasimama katika pengo ya kumfanya Mungu aonekane mwongo.
Amen.
Na mimi nimekuja hapa nikuonyeshe ili usimfanye kuwa Mungu mwongo. Maana unapotaka kutoka na unapotaka kukombolewa, lazima uamini kuna kitu na kuna nguvu inapatikana kwa damu.
Amen.
Anasema basi inawezekana aje na tulikombolewa kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo. Na mimi nakwambia kama tulikombolewa, mimi sikatai. Wewe umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Ujasiri na roho uliye naye ya kwamba unaweza ukashuhudia umekombolewa. Ni kipi unaweza kuonyesha ya kwamba hiki ninacho ndicho ushuhuda wa kwamba nikombolewa na mimi sifai tena kuteseka na kuhangaika?
Amen.
Sasa ile kuokoka, unaona waokovu wameokoka na wanapigwa na wachawi na wanapigwa na waganga na wanapigwa na maadui zao. Ni kwamba ni wokovu nduni, wokovu ambayo haina matendo, ni wokovu ambayo haifanani na yule mtumishi wa Mungu. Maandiko inasema Ibrahimu alimtumikia Mungu katika hali ya uzee na akamwamini Mungu. Imani ni ushuhuda.
Amen.
Imani ni ushuhuda.
Amen.
Na imani ni matendo. Anasema hapo imani bila matendo imekufa. Hadi unaona kwa maana Ibrahimu anaye imani na Mungu. Maandiko inasema alimpelekea dhabihu za kuchinjwa, maana alijua kwa Mungu dhabihu zile zinakubalika, ni dhabihu za damu. Hakuna dhabihu inayopendeza Mungu kama dhabihu ya damu.
Amen.
Ndio unaona mashetani zile zinawapiga, huwa zinadai damu, hazidai pesa, hazidai mali. Huwa unaona mganga ananyenyekea, anafika mahali mpaka anaitisha kuku. Imagine kuku.
Yes.
Naona vizuri sana Ibrahim, maandiko inasema in the book of Genesis, kama nitanivaa hapo, in the book of Genesis chapter number 15 verse number 8 somewhere there. Mungu anaongelesha huyu mzee na maandiko inasema alipomwambia Ibrahimu akamwamini Mungu kwa jambo hilo, lakini akamuuliza ishara ya kupata zile vitu unazosema, ishara yake ni nini?
Amen.
Naona wokovu, shida yako ni kutokujua mambo hii ya imani. Ni lazima uongeleshe roho, muulize nitafanya nini nipate kutoka katika janga hili.
Amen.
Na kuna damu inanena mahali, kuna mahali watu wamefanya ibada na hiyo ibada wamefanya imeconsume damu. Kuna mtu amepeleka kaburi, yani mwingine anapeleka mpaka jiwa. Imagine Mungu anaambia Ibrahimu mpaka amletee jiwa, ndio amwonyeshe hii ni ishara ya kwamba nitakupatia watoto, nitakupatia hii nchi uirithi.
Amen. Amen.
Maandiko inasema Ibrahimu hakuona ugumu, lakini waokovu siku hizi wale tunahubiria kanisani, maandiko inasema ya kwamba tunahubiria watu wenye shingo ngumu, na tunapowahubiria wao wameokoka hata kushinda roho. Sasa roho mwenye kuokoa wamemshinda ufahamu. Sasa inafika mahali maandiko inasema hapo, akasema
Akasema, "Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba ya kwamba
akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitaimiliki?
Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3.
Akamwambia, Nasikia vizuri sana Mungu hapo anamwambia Ibrahimu, sasa hapa ni mahali ambapo hii ni roho ya kukutoa kwa maskini, na ndio nakwambia operation not your blood, ili upate kutoka kwa maskini lazima ujue ni nini nitakayohopa nipelekee Mungu anitoe kwenye shida.
Amen.
Na Yesu alitoka ili atutoe kwenye ukombozi, kwenye utumwa wa dhambi. Yesu alikuja ili tutolewe kwa utumwa wa dhambi. Ni nini dhabihu ingine ambayo inaweza ikatolewa tukatoka kwenye shida?
Amen.
Maanake sasa kwa shida na kwa dhambi tulikombolewa. Mimi nakuambia vizuri sana, tukikuangalia unaenda mbinguni.
Yes.
Lakini unaenda mbinguni ukiachia watoto wako karia karia, wewe ulirendi, watoto watakuja wanaanza kurendi.
Yes.
Ulikuja umekaa Nairobi miaka 50, umekufia Nairobi, yani unakufa unachangiwa hata kagari baiskeli yenyewe kule nyumbani hauna. Tunatafuta vile tutakupeleka nyumbani na mukasia, yani hauna kitu hata nyumbani hauna hata chochote.
Yes.
Tunafika huko tunakuta kasumba kalau koma, yani kanyumba kale unalalanga kamewekwa fenzi na makaratasi, na unasema umekufia Nairobi, na ulienda kutafuta na unatafuta until you die poverty.
Yes.
Na unauliza, watu wanauliza, yani damu ya huyu mtu Yaani imedai nini? Yaani amekufia nini kama hata hana sumu? Na pasa hapo ndio nauliza sasa, huyu pasa hizi vitu anahubiri anazijua vizuri? Mimi najua hizi vitu huwa zinafanya watu wakufa.
Amen.
Na ndio unaona wahubiri wengi hawapendi kuingia katika hiyo laini. Mimi nimeshaingia siku moja nikahubiri mahubiri haya, na mimi sijaanza kufundisha hii mahubiri leo, na sijaanza kutangazia watu habari kama hizi jana.
Yes. Amen. Amen.
Nilipofundisha kuhusu madhabahu na kuhusu vile hali na roho huwa inaachilia watu wa jamii inaokoka, watu jamii wanaokoka, lakini wanafika level fulani.
Yes. Yes.
Nilipofundisha nikiwa Voi, mtu wa kwanza kuniambia aliniambia ni Bishop Reverend mmoja mwenye nilikuwa nafundisha kanisani kwake, akaniambia huko umeenda hakuendangwi, kuwa haikuenda wa.
Yes. Yes.
Na akaniambia hii mafundisho huko umeenda hakuendangwi, na kwa sababu ya hiyo shetani atakulipua.
Yes.
Mimi wakati huo nilikuwa mchanga wa kiroho, hata leo ninakuanga mchanga wa kiroho.
Yes.
Hata leo niko mchanga tu wa kiroho, sijakuwa sana.
Yes.
Kesho yake wiki iliyofuata ndugu yangu alikuja kukufia anga hapo hapo Voi.
Yes.
Nikiwa kwa madhabahu nikihubiri, nikaambiwa angalia ndugu yako ametuacha akiwa hapo. Sasa angalia hapo. It was not easy for me.
Amen.
Kitambo ni realize ya kwamba it was the outer revenge. Why are you teaching people the things that we are doing every day and every time? We have arrested many people. Na tutaki watu wengi sana wafunua watu macho na wafungue watu akili zao wajue, wapate kutoka katika kifungo. Tutakula akina nani? Yaani unasikia hapa, hata wakati nilikuwa na kanisa hapa hivi kwa hii nyumba iko hapa ndogo, unasikia pepo zinalipuka zinauliza, wewe unatunyima vitoweo zetu, tutakula akina nani? Na ndio maana tunapiga huduma yako. Na mimi nawaambia mnapiga na mimi nawapiga mpaka muachilie watu.
Amen. Amen.
Mimi hata sitaki kujali hata nikipoteza watu wote, wengine wapya wanakuja.
Amen.
Hata nikipoteza kila mtu, mimi najua kwa maana niko hapa mtetezi wa haki ya Mungu.
Yes. Yes. Yes.
Nita make sure ile damu ilimwagika msalabani watakombolewa.
Amen. Amen.
Na wakimaliza kukombolewa, nitawafundisha jinsi ya kujikomboa na kukomboa utajiri wao.
Yes.
Maanake utajiri wako umeshikiliwa na mtu alipeleka kaswika nguku.
Amen.
Yaani mtu anapaka anapeleka kifaranga.
Yes.
Anasema na make sure nichukulie nyota ya fulani ya pesa, nikamatie fulani asiendelee, nikamatie biashara ya fulani.
Yes.
Unasikia wanaona wakipeleka namna hiyo, wanajua hata ukifungua hoteli, ufungue supermarket, wanajua vizuri hutawahi penya.
Yes. Amen.
Na mwingine anakuja anafungua ki supermarket hapo tu karibu na wewe.
Yes.
Anafungua kiduka na hapo, na unaona anafaulu, anapenya mzuri.
Yes.
Anauliza, mbona mimi duka yangu watu hawaionangi? Hawaionangi maana walifunikwa macho kupitia dhabihu za damu.
Yes. Amen.
The power of blood. There is power of blood.
Yes.
Damu hufanya mapatano. Tuko hapa maana damu ilitupatanisha na Mungu.
Yes.
Sasa leo tunaitanishwa na Mungu maana damu ilitutafutia nafasi, mapatano na Mungu.
Amen.
Ilisimama hapo katikati. Anasikia hapa anasema vizuri sana. Ibrahimu akamuuliza Mungu, kwa maana umesema nami na mimi najua not my blood, najua si kwa damu yangu, lakini kuna dhabihu unataka, nataka uniambie nikufanyie nini nipate kujua.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Na ndivyo nasema, akasema nifanyeje?
Amen. Yes. Akamwambia, nipatie ndama wa miaka 3
Nipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mume wa miaka 3
na mbuzi muke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3 na hua na wanajua.
na hua na mwananjiwa.
Yaani mpaka Mungu anaitisha mpaka kaburi, yaani anaitisha mpaka kajiwa, na kajiwa mpaka anaitisha mpaka kamtoto ya jiwa. Yaani unaona Ibrahimu ile vitu Mungu alimrequire alienda kuzitafuta.
Yes.
Na mimi nakuambia wakienda kwa mganga huwa wanaambiwa endeni mkalete na muhakikishe mwaleta kuku mweusi, na huwa wanapeleka bila kusema.
Yes. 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 Yes.
Lakini wewe ukipeleka unaanza kusema pastor alisema, pastor aliniambia, hii mambo yote nimefanya ni kwa maana pastor alitaka kushiba.
Yes. Yes. Amen.
Hivyo ndivyo mwasema, na hivyo ndivyo watu waongea. Na mimi nakugonga ndipo leo.
Amen.
Maana nikwambie maandiko inasema alipofikisha tu akazichinja, akazipasua pasua.
Yes. Yes.
Wewe unasikia hiyo kitu?
Yes.
Alipasua kwa nini? Alipasua maana Mungu hakuwa anahitaji nyama.
Amen.
Kile alihitaji ni sacrifice ya ndani.
Amen.
Sasa Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mambo unaongea umejua uko na uhakika sana. Niko na uhakika. Nikwambia damu ya kwanza ilitumika ya ukombozi, ukombozi wa Israeli kutoka Misri.
Yes.
Sasa wewe nao ukombozi wa mali yako unafikiria utaufanya na nini?
Yes.
Na ndio maana kanisa tunahubirianga maskini. Na tunaanza kusema injili hii ni ya maskini. Haya, unajua ni kwa nini matajiri hawakujangi hizi kanisa zenu kwa nini?
Yes.
Sababu nyinyi mmeshazoea kusemanga kanisa inaendangwa na maskini na Mungu ni wa maskini. Kwa hivyo hata matajiri wanashindwa. Sasa hawa watu wanaongeanga nonsense. They don't speak as usual. Hawaongeangi. Kama una mtu alikuwa anamwamini Mungu na ni mtajiri, alikuwa anaitwa Ibrahim.
Yes.
A man with his army. Yaani mtu ako na jeshi yake. Kuna kitu kilikuwa ananiambia, si nitafute vijana tu kama 10. Wa train wao ni vijana wangu. Najua hata nikienda mahali niko na wao.
Yes.
They are backing me.
Amen. Amen.
Niwe na jeshi yangu tu kivyangu.
Yes. Amen.
Nianze kutoka hapo.
Yes.
Kama na afford kukulisha watu, nakulishanga mpaka wapita njia, nakulisha watu tu hata siwajui.
Yes. Yes.
Kwa nini nisitafute vijana tu niwaambie nitakuwa nakupatia 200 tukienda mission, make sure uko hapo.
Yes. Amen. Amen.
5 ni shilingi 1,000.
Yes.
Make sure you are there.
Amen.
Wakifika 10 ni 2,000. Why can't I sacrifice that?
Yes.
Tembeange tu nikiwa najua iko salama hata kama siko salama. Ibrahimu alikuwa na jeshi watu wengi sana, 300.
Amen.
A man without children.
Yes.
Bali alikuwa na watu 300 majeshi wake.
Amen.
Ungemunguza, alipiga wafalme watano wa nchi.
Yes.
Wa nchi tano, mataifa tano. Ibrahimu alishambulia watu kama takataka mpaka mfalme mmoja akamfuata akamwambia, si unikodishie hii jeshi yako kama unipatie kidogo tu nikae naye.
Yes.
Wewe unafikiria nikiwa na vijana wazuri 10?
Yes.
Eh? Kama vile mimi nilikuwa kijana wa pastor Mombasa. Mpaka siku moja tukiwa tumetoka kufanya operation Mariakani nikiwa na akina Pastor Nzuki. Nakwatie Ngai mbene na ninonie tata. Tukiwa tumebebwa na gari ya pastor hapo kwa boot, kwa vijana wawili, tulikuwa mimi na kijana mwingine alikuwa anaitwa Dennis.
Yes.
Tukiwa tumebebwa kwa buti hapo nyuma na pastor.
Amen.
Hatukuwa na fare ya kurudi Changamwe. Sasa tukiwa tumebebwa hapo kwa buti tukasikia tata huko anaambia hiyo jamaa anayejitanga tata anaambia pastor wetu, si unipatie vijana wako hata angalau wawili tu. Nikaanga na wao kanisani. Nimeona wanajua kushika pepo. Wewe unafikiria pepo tumeanza kushika leo? Pepo tulianza kushika kitambo. That was 2013.
Amen.
Mpaka watu wanatumezea mate.
Yes.
Mapasta wakiona tunatembea hivi, hiyo ni ile jeshi ya Waite.
Yes.
Kukiwa na crusade tunazunguka hiyo mtaa ya Changamwe mzima, tunaenda mpaka Magongo, tunaalika watu crusade.
Amen.
Tutakuwa pale Mwembeni, Changamwe Social Hall.
Yes.
All are welcome there.
Yes.
Karibuni hapo. Yaani hiyo operation yote tunafanya, tunasema mtumishi wa Mungu Pastor Waite hatahudumu.
Amen. Yes. Yes.
Leteni wagonjwa.
Amen.
Wanafikiria hii matangazo tumeanza leo. Msomaji wa habari ni Martin Kingatia. Hey, njoo pole pole bana.
Amen.
Sasa hiyo tumefunga vyombo kwa hiyo lori. Na hiyo lori sisi tulichanga tukainunua 1.6. It was not easy.
Amen.
Wewe unafikiria vitu zafanywa? Vitu zafanywa na watu wamejisacrifice.
Yes.
Ibrahimu akamuuliza Mungu, nitajuaje? Na mimi leo nataka mtu ambaye ameshaonyeshwa na Mungu, nitafanyaje?
Yes. Amen.
Kitu imenifurahisha ni kitu mzee ameniambia leo. Yaani mpaka unaniambia watu walisema mimi nilienda nikachukua wazee.
Yes.
Sio wakuja wanisaidie kuwaona, hata mimi niwatafute. Wewe unafikiria kubeba majini ni kitu rahisi? Wenye wako nazo hawalalangi. Mimi Joshua analala na sahau kama kulikuwa jana.
Amen.
Mimi hata naangukanga hapa nalala vyo.
Yes.
Yeye anaamuka hapa amepiga kelele huku usiku akaomba. Mimi hata mahali niko nimejisahau, nimekuja kusikia akifungua mlango.
Amen.
Kauliza, okay, masaa imefika hata mimi nianze kufanya operation. Sikia huku anaomba.
Mali nimelala hivi nimezungukwa na wingu la moto na kuna peace.
Yes. Yes.
Maana damu ya Yesu mahali iko inanena mema. Wewe unafikiria inanena mema kwa nani?
Amen.
Kwa wale washuhudiao, mashahidi wa Yesu.
Amen. Yes.
Unastahili kuwa na amani. Tajiri, hakuna tajiri huku duniani wa kawaida wa hao wazee anakuanga na peace.
Yes. Yes.
Kifika mwisho wa mwezi amejikuna kichwa, amekosana wafanyikazi wote. Wewe unafikiria kulipa deni ni rahisi? Sasa hiyo umemfanyia kazi au ni damu yako? Na mimi nakwambia ukiwa kwa Yesu ni raha, my friend.
Amen.
Hata ukitajirika ukiwa kwa Yesu ni raha.
Amen.
Jamani, mateso haya mpaka lini? Na wote walioongopa kusacrifice
Yes.
hawajawahi tajirika.
Yes.
Soma hapo chini
Mstari wa 10.
mstari wa 10. Akawapatia hao, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili viwili,
Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake,
kaweka kila kipande kuelekea kipande mwenzake.
ila ndege hakuwapasua.
Lakini ndege hakuwapasua, alifanya kuchinja tu, damu ndio ilikuwa inatakana.
Hata tai walipotua juu ya mizoga,
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Ibrahimu aliwafukuza.
Abrahamu aliwafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa,
Na jua lilipokuwa likienda hapo masaa mawio,
usingizi mzito ulimshika Abrahamu,
usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia.
hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu,
Mstari wa 13 inasema Bwana akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
ujue ya kuwa sasa milango imefanya nini? Akaambiwa sasa milango imefunguka, lakini kuna mahali mambo itafanyika vile utataka, mambo itafanyika, lakini naona miaka 400 Ibrahimu, naona watoto wako, kizazi chako.
Amen. Yes. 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 Yes.
Sikia nikwambie, unaweza ukatoa dhabihu, kumbe umetoa dhabihu, umepanda mbegu ya miaka 400 ikujayo, watoto wako watakuwa salama, vizazi vijazo baada yako zitakuwa salama.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Na hizi ndizo zile vitu ambazo zinafanya utoe dhabihu leo.
Amen. Yes.
Hali unaona anasema pale mahali tulisoma jana, anasema kwa ajili ya hii vizazi vyote mmelaaniwa, maana nyinyi hamkupatana na Mungu, mmemwaga damu, mmefanya kisirani, mmemkosea Bwana.
Yes. Yes. Yes.
Wale wasiopatana na Mungu kwa jambo hili huwa wako katika shida.
Amen.
Anasikia anasema mtaangamia vizazi hizi zote.
Yes.
Pale mahali nilikusomea jana, I don't think kama nilisoma katika kitabu gani, but it was like kama kitabu gani pale tulisoma jana. Let me refer there because it's not your blood. Si damu yako inakomboa, si damu yako, si kwa kufanya kazi kwa bidii sana na kwa kutoa jasho sana kunaleta utajiri.
Amen. Yes.
Maana maandiko inasema in the book of Mhubiri 9 pale 11 anasema hata si wenye mbio sana.
Yes.
Halo, si wenye nini?
Ndio sana.
Mbio hushinda marathon.
Amen.
Anakuja hapa unasema pasta, vile nimeng'ang'ana najua nitafaulu. Utafaulu? Na wewe si mtu wa kushika mafundisho, utafaulu wapi? Mhubiri, hebu tuwekee Mhubiri kidogo, Mhubiri 9:11. Irevai kitu hapo. Mhubiri 9:11. Love Isaiah, not your blood.
Yes.
Not your blood. Mhubiri 9:11.
Mhubiri 9.
Nikarudi nikaona.
Yes. Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
Nikarudi nikaona chini ya jua ya kwamba anasema si wenye mbio washindao katika michezo,
wala si walio hodari washindao vitani.
wala si walio hodari washindao vitani.
Washindao vitani.
Yaani unaniambia wale wapiganao karate ati hawashindangi kwa maana wanajua kupiga karate.
Si wale. Yes.
Na mwingine ananiambia sasa ati tukikutana nitakuonyesha. What? Hezi ucheze chini my friend.
Amen.
Kwa bahati mbaya unaweza kuja ukapigwa na umejosomea karate, ukang'olewa meno 5 zikaokotwa chini, na wewe ndio ulijipeleka kwa kichinjio.
Yes. Yes.
Wanafikiria hapa tunapigana tu kichundu kuthio. Wanafikiria tunapigananga vita hivyo tu kitu ndege. Si ukuje pole pole. Hayo maana ustahili kuongopa mtu yote anayekutisha na ako na mikono mbili na miguu mbili.
Yes.
Eh? Heri uongope simba akikuambia nitakukula, haujua huyo atakufanya kitoweo.
Amen.
Wala hata andikiwa damu yako kuwa ni hatia mahali.
Yes.
Anasema nilikuwa natafuta mboga, nimekaa kwa muda sijakula.
Yes.
Anasifiwe sana.
Amen.
Tena nikufundishe tu.
Amen.
Nikarudi nikaona si wenye mbio sana hushinda katika michezo, wala si walio hodari,
Katika michezo, wala si walio hodari wala si wenye hekima wapatao chakula,
wala si wenye ni werevu sana. Unasema ujanja wangu unaniletea chakula kwa meza.
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Wala si watu wa nini? Anasema si watu wa ufahamu, si watu wa ufahamu sana wapatao mali,
wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Wala wenye ustadi sana. Mimi najua tekniki, wapatao nini?
Yes.
Upendeleo.
Lakini wakati na bahati huwapata wote,
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
huwapata wote.
Andika hapo, wote.
Amen.
Anasifiwe sana.
Amen.
Na leo ni bahati yako, unafunuliwa kile kinafanyanga wengine watajirike, unafunuliwa kile kinafanyanga watu wafanikiwe.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Na mimi nakwambia hata wewe utafanikiwa, hata wewe utainuliwa, hata wewe ni zamu yako.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Mimi nasema ni wakati wako.
Amen.
Ukifanikiwa lazima ujue majira ya kutembelewa kwako, majira ya kupokea neema, majira ya kupata bahati.
Yes. Yes. Amen.
Si wenye ni werevu walioenda kwa waganga wakainua madhabahu, walipata neema, wakapata kibali, wakaenda kwa waganga wao wakafunuliwa, wakapata bahati.
Yes. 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 Yes.
Ni bahati hiyo.
Amen. Amen.
Kujua kwenda kwa mganga hiyo ni bahati, umeangukia hizo.
Yes.
Hao ukifika huko utafuata kitu kinaitwa mashati.
Amen.
Hao unataka kufuatanga mashati ya kiwokovu.
Yes.
Unafika kule unaambiwa huku kwetu tunachinjanga kila mwaka, ukae tayari kuwe na mbuzi na uwe na kondoo za kuchinja.
Amen.
Na kuna mahali wanafika wakwambia tumechoka kula za mbuzi, tumechoka kula za kondoo. Sasa tunaona pale kijana wako amenona mzuri, hiyo misuli yake hiyo ndio tunataka kupepeta. Sasa hapo ndio unaona mama na baba wanaanza kukosana kwa nyumba. Wewe utapeana huyu mtoto, ukimpeana mimi nitaondoka. Ayayayaya. Wewe wafikiria wangapi?
Yes.
Tumeona na tukaombea.
Yes.
Walikosana wakati ile siku mzee alikubali kwenda kufanya nini? Kusacrifice mtoto.
Yes.
Wewe utatoa huyu mtoto na hujawahi zaa mwingine. Hapana, hatutoi mtoto. Heri huu utajiri ukae. Kama wamekataa ng'ombe ikae sasa, tukae hivyo.
Yes. Yes.
Warudishe kwao. What? What?
Amen.
Sasa hiyo mzee anakuwa nyumba anakuwa hawakukaliki. Unafikirianga kuna kalika? Hey. Kusacrifice mtu si rahisi.
Amen.
Unaona wale matajiri ikifika wakati wa kuchinja wako tayari wawaitie, wanakiorganize kitu fulani tu, wana make sure wametengeneza msuli mzuri na wanachinja king'ombe hapo.
Yes. Yes.
Ni mwasema mwakula nyama. Nyama si mtuulize sisi watu wa pwani, tuwaambie.
Amen.
Zipo vitu za mshangao sana zinafanyikanga.
Yes.
Ukiwa hujafunuliwa macho huwezi ona. Wewe utafika, ni kawaida hiyo.
Yes.
Ni kawaida, unajua walikuwa na ni ufunguzi wa nyumba. Hey, ni ufunguzi wa nyumba. Maana ile ya kwenyu ilifunguliwa namna hiyo. Si uniulize tu bwana. Kwani kwenyu hakuna nyumba, mlifungua jinsia hiyo? Ama kwenyu mnalalanga msituni? Hamkufungua nyumba. Kwenyu mlifungua nyumba? Hamlalangi kwa nyumba? Si mwaishi kwa nyumba? Hey. Mkifungua mlichinja ng'ombe ngapi? Hakuna. Mbuzi hamna. Kuku ha. Ha, tulikuwa tumeenda kula mlo bwana. Ha, kulikuwa na sherehe. Ni sherehe ni unajua kulikuwa na ufunguzi wa nyumba. Utanaswa.
Amen.
Fumbo mfumbia mjinga, mwerevu ulingamua.
Amen.
Fumbo ni kwa mjinga, lakini mwerevu ulingamua.
Amen.
Fumbo ni fumbo kwa ule mwenye si mwerevu, lakini mwerevu si fumbo tena.
Yes. Yes.
Hilo alishatoka. Mi hata wakapeana mchele bure mwaka kwenda ule mwingine, hata kila siku.
Yes.
Wewe acha kule bwana, mimi sina shida nao.
Amen. Amen.
Nitaenda kwa hoteli pale niitishe, mama pima, nipimie hapo chapati mbili, kata kata chapati mbili hapo.
Weka msusi juu. Chafua. Zamani wakati sijaokoka alikuwa anasema kata mbili kojolea juu.
Yes.
Zamani kabla sijajuana huyu Yesu sana. Wewe hujanikuta. Sasa kata mbili, weka namna hii hapo juu. Sasa si ni supu ya maharage.
Yes.
Yainuliwa huku juu hivi.
Yes.
Namna hii, namna hii. Chota tena fanya namna hii. Sasa kile tena kijiko wewe unaanza kuchafua.
Amen.
Lakini ujue hapo ng'ambo kwa peano nyama. Mimi sitaki kula nyama. Wewe acha nikule hii. Na sasa hiyo huna mbao. My friend, tumetoka mbali, tumete mbali. Watu wanandwa elone koya.
Amen.
Ukituona tu tuache tu.
Amen.
Hao jamaa tuko nao sana.
Yes.
Hadi kanisa zao zasifiwa. Wanapeananga mlo. Wakifunga chakula yao wanapeanga maskini. Maskini.
Yes.
Wafikiria ni chakula tu. Si ungoje uone.
Amen.
Kipe muda, nipe muda. Nitafute huyu Yesu. Wewe nipe muda.
Amen.
Fumbo ni kwa mjinga. Mwerevu alitoka ndani.
Amen.
Hayuko. Asubuhi nilikuwa nikiambia watu wengine, nilikuwa nikiongelesha hawa huyu na kina Jane. Naambia kuna mahali kwa kanisa imejengwa namna hii mahali. Hiyo kanisa yao jamaa. Wewe sijaongea kuhusu mtu. Kulitoboka hivi wanawake nne wakiwa wamesimama hapo wamelalia hiyo kanisa yao. Ikawameza. Watu wakaulizana pale, tumeona watu walikuwa hapo wanne, wameenda wapi? Binti wanne. Hawa wakiulizwa ulizwa hapo nini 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 nini, ikiendelea tuliwaona nini nini. Kesho yake hiyo kanisa ikakuja ikajenga kitu kinakaa D namna hii hapo. Na iko hapo, ukiingia tu Changamwe, ukiingia mtaa wa Bahati ndio ya kwanza unakutana nayo. Haya, pastor wetu naye ni wazimu, wazimu mwingine wa Yesu anasema pale pale iko kitu. Wewe ukiwa na Yesu utaogopa. Iko kitu walisacrifice hapo, binti wanne. Utasikia hapa kila usiku anatupigia kelele na waulizwi na serikali. Wewe fungulia speaker utaona chief kwako. Yao si kelele yetu ndio kelele kweli. Ni kweli kwa sababu wanatoa kafara moja na dunia. Kwa hivyo wamepatana, wamekubaliana na dunia. Kwa hivyo sisi si wa duniani. Tukijaribu tu kufungulia vyombo zetu tutasikia chief, wewe na upunguze hiyo sauti mingi sana baba. Kama tuende na vyombo zako saa hii tupeleke. Watupigia kelele bwana, naomba pole pole, vifaranga vya kufa. Wewe fikiria ni kifaranga ya kawaida ya kufa kwa sababu ya watu kuomba. Kifaranga. Wewe si utuulize mambo hiyo, tuna biashara yaona. Wengine hatujakuwa matajiri kwa sababu tumeshauona utajiri huo ambao ni haramu, huwa unahangaisha watu. Tumeuacha tu, hatuna shida nao.
Amen.
Twamtafuta huyu Yesu atutajirishe mdogo mdogo tu.
Amen.
Nipate mshirika mmoja anipatie 100, mimi niko sawa.
Amen.
Nikose sawa. Hata hii revival sijaweka kwa sababu nimeitisha sadaka.
Amen.
For your information, hatujatoa sadaka kutoka Monday. Uliitishwa? Hatujaitisha nini? Sadaka kutoka Monday. Nilikuja hapa nikupatie ufahamu.
Amen.
Na mataimu inikubali kweli. Hii saa yangu ndio imegonjeka kifafa au. Saa 1:19. Masaa nayo yakimbia kweli. Okay. Let me continue.
Yes.
In the book of Leviticus 17 verse number 1. Verse number 11. Leviticus. Tuko hapa tu nikufundishe. Not your blood. This blood. Why blood is being involved? Kwa nini damu ina includiwa kila mahali?
Yes. Yes.
Mahali kokote kunafanyika ibada.
Yes.
Maandiko inasema na kwa hiyo damu
Yes.
hiyo yenye ilikuweko kutoka mwanzo mmeipatiwa kwenye nini?
Yes. Verse 11. Verse number Verse number 11.
Leviticus verse number 11.
Yes.
Hiyo damu mmeipewa kwenye madhabahu.
Mkienda hapo mwaitafuta hiyo damu, mtajichafuaje na hiyo damu?
Yes.
Leviticus 17:11.
Yes. Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu,
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu,
nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
nami nimewapa hiyo damu juu ya madhabahu, ili
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
mfanye upatanisho, kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
Yes. Yes. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Kwani ni hiyo damu, sikia, kwani ni hiyo damu ifanyayo nini? Upatanisho. Na ndiyo nakwambia kuna watu wakitaka kupatanishwa na utajiri wanatoa wengine kafara ili wapate upatanisho na utajiri.
Yes. Yes.
Na mimi nakwambia vizuri sana, watakapokuwa wanatafuta damu hawatapata ya watoto wako.
Amen. Yes. Yeah. Amen.
Watakapokuwa wanaenda kwa madhabahu zao za miungu zao wakitafuta kupatanishwa na utajiri, hawatapatanishwa na damu yako, hawatapatanishwa na damu ya watoto wako, hawatapatanishwa na damu ya mzee wako, hawatapatanishwa na damu ya mke wako.
Yeah. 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 Amen. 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 Amen.
Usikubali kupatanishwa.
Amen.
Usikubali damu yako ipatanishwe na utajiri wao.
Amen. Amen.
Ndiyo maana unaonanga wakati ule unaona maajali zinakuwa nyingi, wakati unaona mambo inatokea, visanga vinatokea, unasikia mtu ameanguka kwa ghorofa, unasikia mwingine ameanguka alipokuwa anajenga.
Yes. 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 Yes.
Hii si kitu cha kawaida.
Yes.
Wakati mjengo unaisha, anasema nilitoa kafara, maana nilipatanishwa, nikaambiwa mambo haya yatakapotokea usiongope, maana hiyo ni upatanisho na utajiri.
Yes. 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 Yes.
Na mimi natangaza, yeyote atakayeinuka akitafuta vile atapata upatanisho na utajiri kupitia damu ya chochote chako, kupitia damu ya wanyama wako, kupitia damu ya yoyote ambaye ni wa kwenu, hatapata nafasi kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen.
Sio sana.
Amen.
Mimi nakuelezea vizuri, lazima ujue kuna upatanisho.
Yes.
Hiyo hizi madhabahu unazoziona zingine hazina Mungu, ziko na mapatanisho na kuzimu.
Yes. Yes.
Na ndio unaona unapofanyika mshirika hapo ni matanga baada ya matanga, ni mazishi baada ya mazishi.
Yes. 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 Yes.
Washirika hapo ndipo huwa wanakufa. Ni kwa nini?
Yes.
Ni kwa maana kuna mtu amepata na upatanisho na madhabahu za mizimu, na ameijenga jina akaita kanisa, lakini ndani yake ni mahali machinjo ya wanadamu.
Yes. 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 Amen.
Anatajirika na damu za watu. Na wanakaa huku, unaweza ukawaona wanaendesha Range Rover na Prado, ukafikiria ni Range Rover na Prado, kumbe ni kichwa ya mtu.
Yes.
Amechinja mtu, amepatanishwa na utajiri. Anasema hapa ni kawaida tu, si kawaida. Let me tell you, si kawaida.
Amen.
Sasa unaongea kuhusu mpaka wahubiri. Hey! Yoyote huwa anaenda kwa madhabahu.
Yes.
Madhabahu inasikizanga harufu.
Amen.
Kile umeleta kwa madhabahu ni kitu cha aina gani?
Yes.
Na Mungu wako ni yupi?
Amen.
Anadai nini na wewe unataka kupatanishwa na nini? Maana damu ndio upatanisha.
Amen.
Damu hutumika kufanya nini?
Patanisha.
Kupatanisha.
Yes.
Jana nilikwambia damu ilitumika kukomboa, deliverance.
Yes.
Ukiangalia vizuri sana, na siku ya kwanza nilikwambia damu hutumika za sacrifice.
Yes.
Day 1 nilisema sacrifice. Day 2 jana nikakwambia deliverance.
Yes.
Day 3 ni leo.
Yes.
Andika point tatu muhimu sana zile naongea.
Amen.
Point ya kwanza ya siku ya kwanza ilikuwa damu as a sacrifice.
Yes. Yes.
So blood is being used as a sacrifice.
Amen.
Secondly, blood is again used wakati unataka kudeliver. When deliverance is there, you can't deliver without blood.
Yes. Amen.
Hata uliza wa mama wanapoenda kujifungua.
Yes.
Yes. To deliver that child, it was not easy. Huwa damu inapatikana inatokea.
Yes.
Maybe huyo mama achinjwe. Operation, ama unafikirianga ni nini?
Yes.
That you may kupatikana kwako kuwa hapa duniani, damu ilipata. Ni damu ilileta, ilifanya upatikane.
Amen.
Deliverance.
Amen.
So leo katika hiyo
Yes.
pointi ya tatu ya leo tuko katika damu hutumika kufanya nini? Mapatano.
Amen.
Mapatano.
Amen.
Hello.
Amen.
Wangapi hizo pointi za hizo siku zote tatu unasema ipo hapo hapo, sioni kitu yanaweza nikauliza swali. That is what is there. Hiyo unaona wakienda kufanya ibada lazima unaona mpaka Ibrahimu anaulizwa, wewe nimekuambia utarithi na wewe unaniuliza utajuaje? Basi lete vitu za kujua mapatano, tupatane, tupate kupatana kabisa, ujue. Leviticus anasema wewe nawe, tuko kwako sasa, wewe nawe umepatiwa hiyo neema kupitia wapi? Utumiange nini? Madhabahu. Sasa anatumia na madhabahu namna gani? Sadaka zako si unajua ni zile haziwezi kununua kifaranga. Sadaka zako si unajua ni zile hazinunuangi kifaranga. Sasa sadaka zako hizo zisizoweza kununua kifaranga ndizo unakujanga nazo kutafuta jawabu, mapatano na Mungu. Hey, my friend, it's very hard. For sure and for good. Dhabihu hizo zako mpaka ile siku uta change. Ujue hizi sadaka zangu zimekuwa zileti mapatano na Mungu. Sasa unaongea kuhusu mimi, naongea kuhusu watu wote wanaotazama, wanaofuatilia, hata wale niko na wao hapa na wanaosikia wapita njia. Naongelesha anyone under my voice. Anyone under my voice. Na Friday nitakufanyia hiyo ibada tu ya kula meza ya Bwana. Umekula ngapi? Mingi, si ndio? Friday usiku kesha nitakufanyia hiyo. Njoo ukuje tukule. Tagaramika mimi ndio tajua kule zinatoka. Even I think tutafanya very standard. Tutaenda ninunue huko hiyo mpaka hiyo meza, mpaka hizo mikate zinakuanga a lot very expensive. Tutazinunua huko kote huko. I think kama kitu kama 3,000 hivi. Ta sacrifice mimi. Nikufanyie ibada, nione angalau kama unaweza kutoka kwa hiyo kawaida. Hiyo kufikiria ujinga. Nafikirianga tu negative thoughts. Ah, pastor ni huyu pastor. Ah, kuna. Huyu ndiye pastor wako. Pastor wako. Mtu akikuuliza kama huyu ndiye pastor wako, mwambiange sina, na sina mwingine na sioni nikitafuta. Naona kama nilifika, kama si kupotea nilifika. Aga hapa hakuna kitu nafichangwa.
Yes.
Kuna kitu hapa inawekangwa blanketi.
Amen.
Na ukiweka blanketi tutaianua, tutatoa hiyo blanketi.
Yes.
Toa ndio hii, ndio hii.
Amen.
Utajua ni kweli kama shosho yako anajificha ndani yako hapo. Tutamfunua maskati.
Amen.
Tutasema ndio huyu, ndio huyu ndio huyu. Toka hapo shosho. Toka, achilia. La kaka. Utaona vile anachomeka hapo akitoka.
Amen.
Toka kabisa ndani yako. Toka aende kabisa, piga kelele aende.
Amen.
Anakaa hapo amejificha ficha hapo aje una yani ukifanikiwa shosho ndio anameza. Ukifanikiwa mara shosho ndio akunywa damu yako na alikufa. Wewe aende. Toka uende huko kuzimu.
Amen.
Hamwezi mkatuua mkunywe damu zetu na unakuja kunywa nikiwa bado hai na bado nakaa tu. Kwani mimi ni ng'ombe? Ng'ombe ndio na ng'ombe na kupe ndio zinakaa hivi.
Amen.
Ng'ombe anakunywa tu na kupe na anaendelea kuisha, kupe anaendelea kunona, anaendelea kunona. No. Mimi nasema wale wanadai kunywa damu yako wakunywe zao.
Amen.
Operation not your blood. Yes. Mambo ya Walawi, Leviticus 17:11.
Mstari wa 12.
11, 17 bado 11.
Yes, 11. Kwa kuwa uhai wa mwili katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu,
Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu, ili mfanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu.
ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu
Kwani ni hiyo damu? Unasikia? Kwani ni hiyo damu
ifanyayo upatanisho
ifanyayo mapatanisho Kwa sababu ya nafsi.
kwa sababu ya nafsi.
Kwa hivyo mwanadamu aliye na nafsi lazima akuwe na damu, na lazima damu ifanye kazi.
Amen.
Kama uko na nafsi lazima ufanye kazi katika nini? Yeah. Mimi nakwambia vizuri sana. Operation not your blood.
Amen.
You have to understand why do they use blood and what do they take when they use blood?
Yaani unaona wengine hata hapa tunaongea hivi, unaning'edhesha namna hii, unaniangalia, unasema pastor, unajua kitu? Kuna msichana aliniambia nimkate hapa alambe damu yangu, na mwingine naye akaniambia, na yeye huyo mwanaume akaniambia na yeye acha nikate hapa lamba damu yangu, ya kwamba hatutaachana.
Yes.
Let me tell you, that is a very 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 dangerous covenant you have did.
Yes. Amen.
Umefanya mapatano na kuzimu kupitia damu.
Yes.
Hata yule mtu atakapokufa, let me tell you, atakapokufa siku akizikwa nao unakufa.
Yes. Yes.
Sasa Bwana asifiwe. Mbona umekuja sana? Sasa umeamua uruke huku kwetu. Nimeruka mipaka.
Amen.
Na nitarudi na sirudi.
Yes.
Nimeruka nikuje huko. Niwaendee ndugu zangu huko mahali mliwafunga niwafungue.
Yes.
Wewe unafikiria unakulanga hiyo meza ya Bwana unakula kwa nini?
Yes.
Wangapi unajua unakula meza ya Bwana kwa nini?
Mfanye patano na Yesu.
Kuinua mkono unajua unakulanga ya nini? Wewe unafikiria yangu unakula ushibe na kamkate.
Yes.
Wewe umesema unajua, tuambie. Kuna maana tofauti. Na ndio maana kama unakulanga hiyo mwili wa Yesu, lazima uwe unakiri hata mimi nitakufa.
Yes. Amen.
Yes! Hiyo ndio maana ya kukula hiyo damu na kulanga. Unaona tukipea watu mkate, nasema kula mwili wa Yesu. Hiyo ni kawaida, utaonja mauti.
Amen.
Wewe ambaye huwa unakaa namna utaonja.
Amen.
Utaonja mauti, hakuna kitu, hakuna utakwepa siku moja.
Yes.
Wewe tunayekaa na wewe hapa, utaonja nini?
Yes. Mauti.
Hiyo ni lazima.
Amen.
Si unakulanga mwili wa Yesu? Unasema hiyo ndio ushuhuda umepatana na Mungu.
Yes.
Wewe ni mwana wa mbinguni sasa. Kwa hivyo kaa tayari ukijiandaa ukijua kuna kufa na kwenda mbinguni.
Amen.
Kuna kufa na kufufuka na kufanya nini?
Kwenda mbinguni.
Yes. Hata yeye alikufa na akafufuka.
Yes. Amen.
Na akaenda wapi?
Mbinguni.
Yes. Hiyo is to convert. Hiyo nitakufundisha kesho. That is topic of tomorrow.
Amen.
Na nikuonyeshe ile damu. Damu ya kwanza, damu ile nimekwambia. Ile damu nyingine nimeongea habari zake ya kuzaliwa ndiyo ile katika kitabu cha Ezekiel 16, I think.
Yes.
Ezekiel 16, I think nitamalizia hapa.
Amen.
Ezekiel 16. Ezekiel 16. Pale mahali nilipatiana homework jana.
Yes.
Tumai sasa nitamalizia hapo ndio twende nyumbani kesho tufike. Kesho tusukume. Na kesho nitasukuma sana kesho.
Amen.
Ndio nikimaliza kusukuma sana kesho nitarudi kwa Wakolosai 1:20.
Yes.
Andika mahali. Acha nikwambie mahali kule utaandika Waibrania 9:12 na pia uangalie 22 pale.
Yes.
Waangalie waraka tena wa Yohana 1:7. Waangalie huyo Wakolosai 1:20. Wende usome tu, saa ingine usomanga Biblia for your own.
Amen.
Au usome kwa kusukuma na mtu yote. Si hatukupiliki mbio usome, ati lazima usome. Hata hapa ukiona pale usome, ukiona usisome ni sawa tu, kaa.
Amen.
Si hatuna shida na wewe. Amesema bahati ni kwa bahati tu watu wanapatanga muujiza tu. People come, it comes like a blessing. Huyu amepata pale mahali nilikuwa nimesema, hata mimi sijaandika hiyo Ezekiel. Ezekiel 16. Hata mimi unaandika naandika Ezekiel.
Amen.
Wewe unafikiria siandikangi? Nimeandika mistari
Amen.
50 na kitu mimi.
Yes.
Zile nabeba na akili.
Amen.
Wacha hizi.
Yes.
Nimebeba Ezekiel, nimebeba mistari 55 na kichwa yangu.
Amen.
Kwa hivyo hata ukachukua Biblia uende ukachome bado nitahubiri.
Amen.
Hata nikiwa gerezani nitahubiri.
Yes.
Nitasema it says Bible it has, Biblia inasema hivi.
Yes.
Na nikiwa huko nitakuwa na roho bado.
Amen.
16 verse number what? 2.
2.
Hapo ndipo nitakaa nikimaliza.
Amen.
Tumai masaa yetu ya saa 2 itakuwa imeshakaribia, tumalize tuende nyumbani. Acha nione. Ehe, soma.
Ezekieli 16 mstari wa 2. Mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake,
Ujulishe Yerusalemu machukizo yake.
useme, Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi,
Useme Bwana Mungu anauongelesha Yerusalemu asema hivi,
asili yako na kuzaliwa kwako
asili yako na kuzaliwa kwako. Pale mahali nimekwambia sasa kuna damu.
watoka.
Hapo. The blood of Adam.
Yes. Asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Watoka katika nchi ya mtu anaitwa Mkanaani.
Mwamori alikuwa baba yako
Mwamori ndiye alikuwa baba
na mama yako alikuwa Muhiti.
na mama yako alikuwa mtu anaitwa Muhiti kama huyu.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa.
Sasa unasikia hapa anamaanisha damu bado unaunganika, umeunganishwa.
Amen.
Maana damu ni mapatano.
Amen.
Na nilikwambia kama kuna agano huwa inakaa milele ni agano ya damu.
Yes.
Agano.
Yes.
Blood makes covenant. Huwa ina make internal, is it internal? Yeah, internal, kitu cha milele ile internal life, eh?
Eternal covenant. Yes.
Blood make eternal covenant.
Yes.
Bwana sasa damu hufanya agano ya milele.
Amen. Yes.
Damu hufanya agano ya milele. Ndio maana huwezi kunawa. Mimi sikuzaliwa na huyo mama. Ah! Huwezi kana. Mimi sikuzaliwa huyo pastor, si pastor. My friend, hata ukaenda wapi utahubiri kama yeye.
Amen. Amen.
Kuna kitu kitaleta asset ya kuhubiri kama yeye.
Amen.
Nilitokanga hapa, kuna siku niliona mimi nimeiva sana, nikaona hata nikienda kuhubiri mimi niko na kanisa inaitwa JPC.
Yes.
Nikatoka hapa nikaenda kuhubiri Mombasa.
Yes.
Nikiwa kwa madhabahu nimechemka, nimepatiwa nafasi jukwaa pale jukwani.
Yes.
Na ubiri hapo nikikimbia. Na ubiri shakalala. Mapasta walikuwa wanapita kule kwa barabara kule hivi.
Yes.
Wakasikia sauti, wakakuja.
Yes.
Wakaja wakasimama nyuma ya hiyo jukwaa.
Yes.
Mimi nahubiri nasikia hapa nyuma yangu. Amen. Yes. Amen. Yeah. Hey, yes. Niliposhika pepo hapo nikahubiri hapo. I think ni ile nguo, I think nimevaa hiyo nguo tu bado. Nikiwa kwa hiyo kakuruseti. Nikakamata pepo hapo, watu wakaanguka anguka hapo.
Yes.
Sasa nilipomaliza nikishuka kwa hiyo jukwaa, unajua hao wajamaa walikaa hapo, au mapasta walikaa hapo, wenye wanajua Pastor Waite.
Yes.
Wakaniuliza, we ni mtoto wa Toka Achilia? We ni mtoto wa Toka Achilia? Sasa nikauliza huyo Toka Achilia ni nani? Kumbe walibatizanga pastor wangu na sijui. Ananiambia Waite tu ndio anatumianga hizo neno ngapi? Toka achilia. Toka achilia. Toka achilia. Wakaniuliza huyo mzee, huyo pastor unamjua? We ni mtoto wake. Nikawaambia, oh, pastor nani? Akaniambia pastor anakuanga Changamwe anaitwa Waite. Nikamwambia yeye huyo ndio alikuwa pastor wangu. Wakaniambia tumekusikia tukiona kukumbali hivi. Tukasikia hiyo kuchemuka tukasema hapana. Hicho ni kisanza cha mau. Hiyo ni kisanza ya Waite hiyo.
Amen.
Sasa kuna huwezi nawa roho.
Yes.
Huwezi munawa roho.
Amen.
Manake roho ni shahidi.
Amen.
Maji ni shahidi.
Yes.
Na damu ni shahidi. Tena ni shahidi wa milele.
Amen.
Maji ni shahidi wa milele.
Yes.
Roho ni shahidi wa milele. Damu ni shahidi wa milele. Si nimekuambia hivyo tukianza?
Yes.
Eh?
Yes.
Nimekuambia mashahidi ni wangapi?
Watatu.
Mashahidi wa duniani hapa chini ya dunia.
Yes.
Wale mashahidi wakubwa ni wangapi?
Watatu.
Wa kwanza roho, wa pili maji, wa tatu damu. Nao ndio wanafanya vitu ziwe za milele. For your information, hao ndio wanafanyanga vitu ziwe za nini?
Amen. Milele.
Eh.
Amen.
Na ukazaliwa hapa na hii roho iko hapa. My friend, hata ukaenda wapi?
Yes.
Watu watasemanga huyu huyu sisi tunajua huyu ni wapi.
Yes.
Wale unajua huyu mtoto. Baba yake si unamjua. Kama hujui huyu baba yake huwezi jua mtoto.
Yes. Yes.
Yake mtoto hana jina. I think hiyo kitu nimeongea leo na watu fulani.
Yes.
Mtoto ananga nini?
Jina.
Hata wewe una jina. Jina ile uko nayo ya mzazi wako.
Amen.
Sasa naye roho ni baba yetu si wote.
Yes. Amen.
Na anatushuhudia.
Yes.
Maji ni shahidi wetu na damu ni shahidi bado.
Amen.
Sasa anaambia Mkanaani, anamwambia Israeli, jua asili ya kuzaliwa kwako.
Yes. Yes.
Kitu cha kwanza, Mwamori alikuwa baba yako.
Yes.
Weka hapo tuone.
Anasema Mwamori.
Mwamori alikuwa baba yako.
Mwamori alikuwa baba yako.
Na mama yako alikuwa Muhiti.
Mama yako alikuwa Muhiti.
Na katika habari
Yaani baba yako alikuwa ni Muganda na mama yako alikuwa ni Mkenya. Kwa hivyo hiyo ndio hali yako halisi.
Amen.
Na hauwezi kuwa nao. Tuendelee.
Na katika habari za kuzaliwa kwako,
Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa,
siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe.
Wala hukuoshwa. Sikia, wala hukuoshwa. Kitu ya kwanza, shahidi wa kwanza, haukuoshwa kwa maji, Ukasafishwa, hukutiwa chumvi hata kidogo,
Yes, usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Hapana jicho lililokuhurumia
Hapana macho yaliyokuhurumia ili kukutendea lolote
ili kukutendea lolote mambo hayo kwa huruma,
ya mambo hayo kwa huruma. Nikakuona. Napenda pale mahali anasema nikakuona. Twende.
Lakini ulitupwa nje ya uwanda,
Lakini ulitupwa nje ya uwanda,
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa
kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa Katika siku ile uliyochukiwa.
katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe,
Nami nilipokuwa napita kwa barabara nikitembea tembea nikienda kule Ndongoni, nikienda na kule Mbusiani, nikakuona, nikakuona ukigaagaa Katika damu yako.
nikakuona, nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Nalikuambia, ijapokuwa katika damu yako
Nalikuambia, ijapokuwa unakaa katika damu, uwe hai.
uwe hai. Naam, nalikuambia, ijapokuwa katika damu yako
Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai.
uwe hai.
Unaona, aliturudia mara mbili, akasema ijapokuwa unakaa katika damu, wewe kuwa na uhai. Na mimi natangaza siku ya leo, hata maisha yako kuwa na uhai. Watakapokuwa wanawinda damu ili wachinje, ili waue, ili watoe kafara, mimi nasema kuwa hai. Tena narudia, nasema kuwa hai. Naongezea mara ya pili, ya tatu, nasema kuwa hai. Naongeza kwa sauti, nasema kuwa hai. Naongeza mara ya tano, nasema kuwa hai. Naongeza na mara ya saba, nasema kuwa hai.
Amen.
Unaona, anasema Mungu kama hapa Yesu na kama hapa Mungu ndiye anasema, akamuona akamwambia, ujapokaa katika hiyo damu wewe kuwa uhai. Na mimi natangaza, ujapobadilishwa maisha yako yajapobadilishwa na kwa damu yako kumwagwa, mimi nasema kuwa hai na damu yako isimwagwe.
Amen.
Usife.
Amen.
Na hamtakufa. Mimi nasema hamtakufa.
Amen.
Not your blood.
Amen.
Mimi nasema not your blood.
Amen.
This is not very easy.
Yes.
Hii si rahisi vile unafikiria.
Yes.
Nikakuona ulipokuwa unakaa hapo.
Yes.
Nikasema hapana, mbona huyu ni fulani?
Yes.
Mbona huyu ni Kaleche? Mbona huyu ni Mwende? Mbona huyu ni Nanjala? Mbona huyu ni Wafula?
Yes.
Lakini nasema ijapokuwa Wafula unakaa na damu, mimi nasema kuwa hai.
Amen.
Ijapokuwa ulitupwa, ijapokuwa hujakubalika, ijapokuwa ulichukiwa, nasema utaishi.
Yes. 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 Amen.
Unajua kuna watu hata leo tunaongea hivi, haini ili makusia wanatembelea katika kukataliwa, wanatembelea hali ya kukataliwa, na hiyo kitu inakusumbua roho yako.
Yes.
Let me tell you, hata Yesu alipokuwa anazaliwa nafsi yake ilichukiwa. Na maandiko inasema alipokuwa anabishiwa kwa manyumba za wageni, maandiko inasema nyumba zao zilijaa, akazaliwa chini ya uwanda, akazaliwa chini nje. Maandiko inasema alipozaliwa nafsi yake kwa kuwa ilichukiwa, Bwana akamwona akamwambia, utakuwa mkombozi wa watu, utakuwa mkombozi wa watu wangu. Na mimi hapa kuna watu natazama kwa jicho langu la ndani, naona utakuwa mkombozi wa familia. Wewe ndiye mkombozi wa familia, hata kama wanakuchukia, mimi natangaza utakuwa kiongozi wao.
Amen.
Chukua neema, ndiyo hiyo.
Amen.
Hizi ndizo zile vitu ambazo unaona zinapigana na wewe, maana ulichukiwa, maana wewe ni mtu ambaye umeteuliwa na Mungu. Hii roho ya kukataliwa huwa inaandama watu wote ambao Mungu amewachagua, na mimi natangaza leo, hata kama inakuandama hautakufa, hata kama inakuandama, not your blood, hata kama inakuandama haitakumeza. Maisha yako utakuwa salama, wewe na uzao wako na nyumba yako mutachungwa kwa damu ya Yesu, na uzima utakuwa sehemu ya maisha yenu. Tena agano ya milele ya ukombozi itakuwa ni juu ya maisha yenu. Chukua neema, ndiyo hiyo.
Amen.
Halo, mambo yale unaona inakupiga vita, huwa inakupiga vita, maana inajua kile umebeba.
Amen. Yes. Amen.
Damu zingine unaona zinapigana na wewe, na maroho mengine unaona inajaribu kukuinukia, ni maana we ni mkombozi wa hiyo familia, we ni mkombozi wa hiyo jamii.
Yes. Yes. Amen.
Na mimi natangaza kile huwa kinazima watu wa familia yenu, kusiwe na mtu wa kuinuka na kukomboa wale wengine, hakitakuzima wewe.
Yes. Hey. Yes. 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 Yes.
Nasema hakitakuzima wewe.
Amen. Amen.
Kile huwa kilinyamazisha watu wa jamii yenu, wasiwe na mtu mkubwa, kusiwe na mtu wa baraka, hakitakuzima wewe.
Yes. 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 Amen.
Ile damu walipeleka ya mbuzi, ile damu walipeleka kwa kafara, wakatoa kama sadaka, hiyo damu tunaenda kwa madhabahu and we speak revenge.
Yes. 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 Amen.
Tunatangaza revenge tukiwa tumesimama kwa madhabahu, maana kwa madhabahu tumepewa ushindi wa damu ya Yesu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Hiyo damu tunaipata hapa ni damu inatupatia mamlaka, inatupatia nguvu, maana sisi tumepata mapatanisho na Mungu.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Kwa hivyo hata sisi tukitumia damu hakuna kitu cha kutuhukumu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unasimama hapo unasema kila ulimi unumaneana uneneana makapia zika, huo ulimi na uhukumu kuwa una makosa.
Amen.
Na hivyo ndivyo kunageuka kunakuwa, maana umesimama mahali patakatifu penye damu.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hapo unaona wale watu waliochinja ng'ombe katika ile kitabu ya Waamuzi, I do think Waamuzi, andiko inasema ni Waamuzi ama ni kitabu gani? Huyu mganga ambaye anatumika hapa anaitwa Balaamu na Balaki, anasema lete ng'ombe 7 tuone vile tutalaani Israeli, tuone vile tutamfanya Israeli awe mdhaifu.
Yes.
Na mimi nasema kila damu iliyochinjwa, iliyopelekwa kwa madhabahu, iliyoinuliwa kafara, ili uwe mdhaifu na mnyonge, hiyo damu kwa jina la Yesu tunasimama tunasema haina uweza.
Yes. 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 Amen.
Hello.
Amen.
Hujui damu ndizo hupeana ligi.
Uhai.
Soma haraka kama hujapata uniambie nimalize niende nyumbani.
Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Hesabu 23 mstari wa kwanza.
Bala.
Unaona vizuri sana Balaamu na Balaki wanafanya mapatano ya damu ili waangamize Israeli.
Yes.
Mimi nakuambia watu walifanya mapatano wapate kukumaliza.
Yes. Yes.
Wengine hawajaitishwa mbuzi moja, wengine hawajaitishwa mbuzi mbili, wameitishwa ng'ombe 9, ng'ombe 7.
Yes. Yes.
Unafikiria ni kitu cha mchezo?
Yes.
Ninaposema na wewe, tafuta kwa hasira dhabihu ya shilingi hizo maelfu upeleke, utoe, utafute vile utamchinjia Bwana upate kujiweka salama.
Yes. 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 Amen. Amen.
Sasa wana wa Israeli Mungu anakataa na wao, maana ukilinganisha familia over 4,000 people wamechinja mbuzi, huwezi linganisha na ng'ombe 7 na kondoo 7.
Yes. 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 Amen.
That one is not valuable.
Amen.
Sio sana.
Amen.
Unafikiria kwa nini kule kwetu nyumbani tunapokosana, tunapopigana, tunapofanya mawaa, tunapokosa kupatana, unasikia kwa sababu ya mapatano lazima ukalishe wazee chini, na wazee watakapokuwa wakiamua kesi yako, wakisikia ulipiga mtoto wa wenyewe ama kuna kitu ulifanya, inasema hapo damu kwa damu, inasema hapo dawa kwa dawa, inasema hapo pigo kwa pigo.
Yes. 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 Yes.
Ni kwa nini wanaposema hivyo wanaleta ishara, wanasema lazima upeane hii nyumba, upeane mbuzi 3.
Yes. Yes. Amen.
Unafikirianga mbuzi ni za nini? Unajua hiyo kitu imenikumbusha kuna kamama kalikuja kakanipiga nilipokuwa nachunga mbuzi kule nyumbani. Hiyo kitu imenikujia mpaka nikastuka sana.
Yes.
Na wakati nilikapiga na mlanda, punga kala za kota, nikampiga na zokota. Atoka hapo akisema huyu kijana nimempiga na yeye amenilipua hapa na nzokota ya landa.
Yes.
Tua chongo mpaka naona ngobia humo. Haya hivi namna hii. Afika huko, kaenda huko nyumbani akasema huyo kijana nimempiga, na akusema nimempiga, alisema nachunga mbuzi na zimeingia kwa shamba yangu, na hiyo mtafute vile mtafanya. Mimi saa hiyo nikaziacha hizo mbuzi huko, tukafuatana huko nyumbani. Alipokuwa anasema hayo, na mimi nikasema amenipiga hapa na mkwaju. Na mimi nikakasirika, nikawekelea yeye sokota ya randa.
Yes.
Pua.
Amen.
Na mimi nikapiga yeye na manati, nikampiga kichwa.
Amen.
Ah, hata wewe kula hiyo moja. Ah, mimi ni nani? Sasa nilipofika kule nyumbani nikaonyesha mahali nilipigwa na mkonzo. Haya, mtu alikuja akainua ukonzo huyo. Fu, akanilima naye. Mimi nilikuwa kichwa ngumu huko ni Pia ungekuja kwangu hivyo hivyo tu chunu kudio. Ukikuja kwangu hivi hivi tu ulikuwa unakula mbaya sana. Sasa yule mama nikakimbia nikaenda nikaambia mamangu, unajua yule mama amekuja hapa amekwambia nimechunga mbuzi ziko shamba yake ama kwake mahali ambapo anakataa tukichunga yeye.
Yes.
Sasa huyo mama amenilipua hapa, unaona vile kumefura. Haki ya nani? Mamangu alipoona hivyo naye akangojeka wazimu.
Yes.
Twende tukamtafute mali yako. Tukaenda tukaona hatumupati, tukaenda mpaka kwa mzee Kisayani town, tukaambia mzee, mzee akaambiwa kijana amenyooshwa kweli, amepigwa na mkonzo. Mzee akatuma mzee wa mtaa. Mzee wa mtaa alipokuja kesi ikakaliwa chini. Nini inakaliwa chini na mimi naitwa hapa. Bado mkono hujatoka kufura usiku kesho yake.
Yes.
Bado nililala, bado hiyo kufura iko hapo tu.
Yes.
Nikakumbuka huyo mzee alisema, si unajua hii kesi imeisha. Utafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Yes.
Na huyu kijana apewa mbuzi tatu. Ah. Kwa sababu ya kufanya nini? Mapatano. Adhabu ya hiyo ilikuwa ni hiyo mbuzi.
Yes.
Hizo mbuzi. Sasa nikafikiria, nilipofikiria sasa kuhusu hii ibada ndio nimefikiria kuhusu hizo vitu zote. Tulifika mahali.
Yes.
Wakati huyo mama alikuwa anaenda kuuza mbuzi, kuleta mbuzi zake, mamangu akamwambia, naomba asilete, tumemsamea. Lakini siku nyingine akirudia.
Yes.
Siku nyingine akifanya nini? Akirudia ndio atashika nini? Adabu. Wazee wakasema hapana, hakwendangi hivyo. Basi asiende kuleta tatu, alete moja. Adhabu. Kaona hiyo kitu ina make sense kweli. Sasa mzee wa mtaa alipoenda, tukamuita huyo mama tukamwambia achana naye. Lakini wazee walikuwa wameshaamua. Ndio maana unaona hata mpaka leo mtu wa kwenyu akaua kirani ya kwenu, clan ya kwenu ile mbari huwa inachukulia hiyo kesi, ina withdraw kutoka kwa koti za kitaifa, inapeleka hiyo kesi iwe ya kijamii. Alafu wanasema sisi tunalipanga mtu akikuuawa mtoto wetu tunalipanga ng'ombe 7. Ng'ombe ni za nini? Damu. Ng'ombe ni za nini? Damu. Haya, unasikia vizuri sana ile laana inakupeleka mbio, na zile vitu unaona zinakupelekana, zinapelekana, wewe huwezi kufanikiwa na huwezi kupenya, zinatumia sana damu, zina access kwa damu kabisa. Waokovu nikwambie, biashara zao ndizo haziendangi. Utakapofuatilia kabisa kabisa,
Yes.
sio 99%, nitasema 99.9.
Mm. Yes.
Yaani hapo nimeweka 1 point. Yaani nimeweka 0.01% ya waokovu ndio biashara zao zimefanya nini?
Yes. Yes. Zinasimama.
Ukifuatilia utakuta wale watu kuna kitu wanajua extra than hao waokovu wengine.
Yes. Amen. Amen.
Kwa nini nakwambia hivyo?
Yes.
Ndugu zetu hawa biashara zao kubwa, they know how to sacrifice.
Yes. Amen.
Maybe yearly or monthly or after 4 months or after 6 months.
Yes. Yes. Yes.
Wanajua kwenda kufanya ibada.
Yes.
Wanajua.
Amen.
Secret is about giving and giving what is covenantic.
Yes.
Wanatoa dhabihu ambazo ni dhabihu za agano, na dhabihu hizo zinaitangwa blood sacrifices.
Amen. Yes.
Wanatoanga sadaka za nini?
Za maagano.
Maagano. Na hizo sadaka ni sadaka za damu.
Yes.
Maana hakuna agano kama hakuna damu.
Amen.
Halo?
Amen.
Na ndio unakutanga dunia nzima wale watu very poorest people, they are all Christian.
Yes. Yes.
Kuna Muislamu mmoja niliona anaongea vizuri sana, akasema hawa watu ambao ni Kiislamu, akasema all media platforms all over the world, even BBC,
Yes. Yes.
ni biashara za waokovu. Biashara za kina nani?
Na wokovu.
Waokovu. And they are very poorest. Kwa sababu gani?
Yes.
Huwa kazi yao ni kutafuta mushene. Biashara zao, platform zao ni za kupeleka nini?
Shene.
Gari moja imeanguka. Gari ingine imefanya. Gari ingine imefanya. Huku kumefanyika mushene, karedio kama mushene. Yaani platform za wokovu ni za mushene. Na ndio unasikia wanasemekana ni ndio maskini, poorest people. Mimi si mimi nilisema.
Amen.
Imagine mtu amefanyika kuwa tajiri hivi kwa platform lakini ni maskini. Namaliza, nimefunga vitabu zangu.
Amen.
Ule uko na swali? Ask it.
Yes.
Okay. Tunamalizia wapi? Tumemalizia gani? Tumemalizia hesabu.
Yes.
Tulikuwa tunamalizia hesabu.
Yes.
Nilikuwa nimefika hapo kwa hesabu ndio twende nyumbani. Simama. Utasimama tukimaliza kusoma hapo hesabu. Inasema nini hesabu? Soma.
Balaamu akamwambia Balaki,
Balaamu akamwambia Balaki,
nijengee hapa madhabahu saba.
nijengee hapa madhabahu saba. Na hizo madhabahu, kwa maana lazima madhabahu ndio ioperate kuwe na damu.
Amen.
Niwekelee hapa.
Yes.
Kwa hiyo madhabahu.
Yes.
Dhabihu ya kwanza ng'ombe.
Yes. Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba.
Ukaniandalia hapa ng'ombe waume ngapi?
Saba. Na kondoo waume saba.
Na kondoo waume wangapi?
Saba. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Balaki akafanya kama vile Balaki alivyosema.
Yes. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka.
Balaki na Balaamu sasa inasemekana si ng'ombe wanatoa, inasemekana si kondoo wanatoa, lakini wanatoa kitu kinaitwa kwa jina sadaka.
Yes. Yes. Amen.
Na mimi nasema leo, hakuna mapatano, hakuna vile unaweza ukafanya ibada, hakuna vile unaweza ukafanikiwa.
Yes. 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 Yes.
Kama unataka mambo ifanikiwe, lazima ujue how to sacrifice.
Amen.
And the sacrifice is secret, my friend.
Amen.
Sacrifice is what?
A secret.
Secret.
Amen.
Mtu yote aendaye kwa mganga huwa asemi.
Yes.
Waokovu. Mapasta hawa ni waokovu, wanaendanga wakiongea huku kwa barabara. Wa mapasta hawa kazi yao ni kutunyang'anya. Mapasta hawa kazi yao ni kutuitia sadaka. Mapasta hawa ni wakora. Mapasta, sijawahi sikia mtu anasema waganga hawa ni wakora. Sijawahi sikia. Sijawahi sikia maisha yangu yote. Sijawahi sikia. Na huko kuna agano moja. Hii mambo tunafanya mimi na wewe nisikawahi sikia mahali, na ile siku utasikia mahali utakufa. Oh, kwa maana utakufa. Unatishiwa kifo. Unatembeanga mkia ukimeweka na mkia na namna hii. Namna hii, namna hii unasema, hey, unajua mambo mengine magumu hatuwezi kusema mbele ya watu. Pastor wewe niombee tu na Mungu atatenda. We Mungu atatenda wapi? Wapi? Hapo mahali umefunga milango ya kukiri ukweli. Pastor wewe tuombee na uachane mambo yako mingi. Unataka sasa kuniweka hapo ujue ukweli wangu sasa. Wewe niombee na usitake kujua mambo hii mingi. Hao ni waokofu. Sema kwa jina la Yesu. Not my blood. Imagine hao wana wa Israeli wametafutiwa kuwa wanyonge. Na dhabihu iliyotolewa ni ng'ombe ngapi? 7. Na kondoo ngapi? 7. Kuanzia leo kila dhabihu ya damu iliyotolewa uwe mnyonge, uwe mdhaifu, ili usiwe na nguvu.
Yes. Yes. Yes.
Natangaza haitakuweza.
Yes. Amen.
Nasimama na vunja hiyo agano, nasimama kwa madhabahu.
Amen. Yes.
Maana hapo ndipo tumepatiwa mamlaka ya upatanisho.
Amen.
Tutakufanyia mamlaka ya upatanisho hapa.
Amen.
I do think this coming Friday.
Yes.
Ukiona wale watu hawaendangi kesha, waambie this one you have not to miss.
Amen.
Na mimi nilisemea hapa na nikasema na nikarudia tena.
Yes.
Hutawaiona nimefanya ibada ya meza ya Bwana mchana.
Amen.
Ilikuliwa last supper. Simama na miguu yako ukuje hapa mbele. Ilikuliwa last supper nini? Usiku, haikuwa mchana. Walikula lini? Ilikuanga ilitangwa last, haikuitangwa lunch. Iliitwa nini? Supper. What the meaning of supper? Chakula cha nini? Usiku. Kwa hivyo hakuna siku tunaona Yesu anakulisha watu meza ya Bwana mchana ama saa. Wewe bwana, ambia mtu mmoja tunafuatanga Yesu. Kwa hivyo ukitaka vizuri tukule hiyo chakula, tutakula Friday, this coming Friday. Kushinda ni kesho. Na sijasema hivyo watu mkuje wengi sana hapa, mimi sina viti nyingi, mkuje wachache tu. Hiyo maneno mingi hiyo mimi sitaki. Mimi nafanyanga mambo yangu vile Roho anasema, si vile utakuja uniambie, pastor ungeweka mchana tukiwa hapa wengi ndio tukule tusikie vizuri. We, lala.
Alikula na waliokuwa siku hiyo, walikuwa wale walikuwa present. Alikuwa na akamega mkate akatwaa, akamwambia kuleni mle, huyo ndio mwili wangu. Na akarudi akasema kunyweni, hiyo ndiyo damu yangu ya agano itakayotolewa kwa ajili yenu ili mpate upatanisho na Mungu. Leo mko na upatanisho. Hapa nikijaribu kuangalia hivi hakuna mtu hajapatana na Mungu. Lakini ushaijiuliza huu maskini unatoka wapi? Na Mungu si maskini. Maana hujafanya mapatano na yeye ajili ya ule utajiri aliyosema atakupatia. Ibrahimu aliposikia Mungu amemwambia kuhusu nchi, ardhi, alimuuliza for what? When? Akamwambia hii nchi unaiona hivi, umetupa macho yako hivi, nitakupatia yote vyo. Akamuuliza what? Nitajuaje? Stella ndiye ananiulizanga hivi, Pastor, nitajuaje? Nitajuaje? Halo. Si leo nakufundisha tu vile utajua ya kwamba utatajirika. Ile utajiri unasikianga tunahubiri hapa, iko inapatikana. I have testified it. Let me tell you. Mimi kwa siku hata nikikaa hivyo bure tu ndee, kama sitabariki mtu, kuna mtu atatumwa kunibariki. Kama sitabariki mtu, mtu atatumwa kufanya nini? Maana mimi ni baraka. Nastahili kukaa, aidha pengine niwe nimebarikiwa ama mimi mwenyewe nibariki mtu, niwe baraka kwa mtu. Leo mchana nimepita hivi, kuna kinyozi wangu alikuwa ananinyonga zamani, akaniona, "Pastor, pastor." Nikashindwa sasa huyu amengojeka wazimu ni. Kaniambia, "Pastor, tangu utoke hapa bwana, kinyozi hii ikuji watu sana vile ilikuwa inakuja zamani. Tangu aje kunyoa hapa iko na njaa, si unaona hata mimi ndio nakaa hapa najinyoa tu kidevu, hata hakuna mtu anakuja." Akaniambia, "Tafadhali nibarikie kazi." Nikasikia aibu. Kaingia kwa mfuko nikatoa 200, nikamwambia leta 100. Nikampatia 100. Kwa sababu sasa sijui kwa nini nimepita hiyo kabarabara. Ilikuwa tu nipite huko tu nifungue biashara. Kwa sababu sasa ameniambia tangu ache kunyoa hapa my friend. Jirani ndio ananyoa hapa. Na ulikuja hapa ukapata nimewakisha kale kamsumari ukaniambia nizime. Na mimi tangu niambie nizime nikakuuliza for what purpose ukanielezea. Kutoka siku hiyo mimi nilizima. Situmiangi hako msumari, siwakishangi. Kale kamshumaa, si unakajua? Wewe si unakajua, unasikianga nikaumbu, si umbu. Wewe ni wa wapi wewe? Nilikwambia fumba ufumbia mjinga. Mwerevu alitoka huko zamani. Ni kali hiyo. Hiyo ni kali. Hiyo unasikiaje hiyo? Wewe unafikirianga hata kama msumari ni kali. Umbi, umbu. Umbo ukaa na wajinga huko. Ukalia wajinga. Ile mitihani ngumu ngumu inakalianga wajinga. Lakini watu werevu wanaingamua. Sogea sogea hapa mbele. Nataka tu utangaze tu kama my father, utatenda, umetenda, hata kama imechukua muda, najua Bwana umetenda, najua Bwana umetenda,